Mheshimiwa Ole Lekaita, umesema umesha waona viongozi ama sijasikia vizuri? Umesema umeshaenda sehemu nyingi.
Aha, Mheshimiwa Spika, nimesema wakati nachangia bajeti zote mbili za Wizara ya Maliasili na Utalii, nimezungumza habari ya hii hoja.
Sawa.
In fact, nimepata pia mazungumzo one on one na waziri wa ardhi na waziri wa Angellah Kairuki wakati anawakutanisha, alikuwa na mpango wa kukutana wabunge wa mikoa, na nime raise the same thing.
Na halijafanyiwa kazi.
Sasa haifanyi kazi.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kwanza.
Mheshimiwa Spika, kwanza ni kushukuru kwa kunipa nafasi, lakini nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Edward Ole Lekaita kwa jambo aliloliwakilisha hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba upo mgogoro wa mpaka baina ya wilaya ya Kondoa na wilaya ya Kiteto, na ni mpaka wa mkoa baina ya mkoa wa Dodoma na mkoa wa Manyara. Na katika maazimio ya Baraza la Mawaziri ya vijiji 975 ambao sasa vimefika 1004, mgogoro huu ulikuwa ni moja kati ya migogoro kama alivyoeleza Mheshimiwa mbunge. Na Mheshimiwa Spika, ni kweli kamati ya mawaziri 8 wa kisekta ikiongozwa na Wizara ya Ardhi ilifika, na utaratibu utekelezaji wa kazi ile ya kuhakiki mpaka ufanywa na timu ya wataalamu inayosimamiwa na kamati za usalama za mikoa. Taarifa tulizonazo ambazo na Mheshimiwa mbunge tulimwasilishia ni kwamba mpaka kufikia mwezi Julai mwaka 2023 kamati za usalama za mikoa hii miwili zilikwisha kuketi, kamati za usalama za wilaya ya Kondoa na Kiteto zilikaa, na mwezi Agosti mwaka jana waliweka vigingi vya kuhakiki mpaka. Kijiji cha Orikiush kipo, lakini sehemu yake imeingia kwenye pori la Mkungunero ambalo liko kwenye wilaya ya Kondoa. Kwa kauli aliongea Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Spika, nikuombe tukutane na Mheshimiwa mbunge, lakini kwa kuwa tunayo maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuondosha taharuki kwenye mambo yote yanayohusu wananchi, nikuombe tupate muda tuangalie hicho kinachotekelezwa huko kwenye kijiji cha Orikiush kama kinaendana na maelekezo yale ya kamati ya mawaziri 8. Alafu Mheshimiwa Spika, naamini tutapata suluhu ya tatizo hili.
Mheshimiwa Waziri, kijiji kimeanzishwa 1989. Pori la Mkungunero limeanzishwa 1996. Katika maelezo yako unasema sehemu ya kijiji kimeingia kwenye pori. Hasa kimeingiaje wakati kijiji kilitangulia kabla ya pori? Yaani nani ameingia kwa mwenzie? Kwa sababu kama ni serikali inahitaji hiyo sehemu ya kijiji, haiwezi kusema kimeingia. Ni kwamba ifuate utaratibu, inahitaji hilo eneo, labda ni muhimu kwa ekolojia, kwa nini? Si mambo hayo yanafanyika. Yaani kwa nini hii hoja kijiji kimetangulia, Mkungunero imefuata ili pori? Sasa yani sijaelewa kidogo kwenye hilo eneo tu, kwa maana ya nyinyi kupewa muda. Mheshimiwa mbunge anasema ameshaonana nanyi. Kwa hiyo mnahitaji muda gani ili wananchi kule? Kauli za Mheshimiwa Rais alishaenda kule, mawaziri 8 walishaenda kule, na nyinyi wawili ameshawaona. Ehe, Mheshimiwa, ukisema kijiji kimeingia unakusudia kusema pori linahitaji sehemu ya hicho kijiji? Maana kilichotangulia kwa takwimu zilizoonyeshwa hapa ni kwamba kijiji kilianzishwa kabla ya pori. Karibu Mheshimiwa Waziri wa Ardhi.
Mheshimiwa Spika, hakuna ubishi kwamba kijiji cha Orikiush kimeanzishwa mwaka 1989 na hakuna ubishani kwamba pori la Mkungunero limeanzishwa mwaka 1996, lakini ndio maana unaitwa mgogoro.
Hata kwenye makazi yetu tunayoishi, majirani wawili wanaweza wakawa na mgogoro wa mpaka baina ya plot moja na plot nyingine, na zote zipo. Ishu iliyopo ambayo Mheshimiwa Spika na wewe umeelezea kwa namna yake ni kwamba sasa uhakiki wa mpaka wa hiki kijiji cha Orekiush kilichoanzishwa mwaka 1989 ni upi, na ili pori la Mkungunero lililoanzishwa mwaka 1996 ni upi? Kwa sababu yako maeneo mengi kijiji kipo, lakini kijiji kutokana na shughuli za kiuchumi na kijamii na ongezeko la watu kimejikuta kimeingia kwenye hifadhi, na ndiyo msingi mzima wa migogoro ya vijiji 975 ambavyo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amemega zaidi ya ekari 2,400,000 kwenye hifadhi, mapori ya hifadhi, mapori tengefu na kurejesha kwa wananchi. Kwa hoja iliyoko hapa ni hoja ya kijiji cha Orekiush kinakomea wapi na hoja ya pori la Mkungunero kinaishia wapi, na ndio jambo ambalo tumeomba muda wa kulifanyia mjadala.
Vile sawa. Ukiwa bado uko hapo Mheshimiwa, vigingi vilivyotajwa vimewekwa nje au ndani ya kijiji?
Nje kabisa. Mheshimiwa Spika, unajua kilicho yaani ndani kabisa, ndani kabisa.
Ni nje ya kijiji.
Yaani in fact mgogoro
Vigingi vimeingizwa ndani ya kijiji. Kwa hiyo vinaondoa eneo la kijiji.
ndani ndani, yani ambayo inaweza kuchukua vitongoji viwili, inachukua shule ya wananchi, inachukua visima karibu 20.
Sawa, asante. Haya. Haya, asante sana. Umeeleweka. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili
Mheshimiwa Spika, sijui kama nimemsikia vizuri, nitamani sana kujua hilo jina la kijiji ni Kishbor au ni tofauti?
Orikiushi, hebu rudia.
Sasa unajua lafuzi tutapishana hapa. Nikitamka Kimasai kabisa kwa sababu jina la Kimasai inaitwa Rikiushi Oibor, lakini Kiswahili kama ni Kiswahili nielewe wakili hapa, ni Irkiuchibor ndio mnachosema nyinyi huko.
Basi. Nitaka ninavyojibu nijue kama ndio hicho ninachokijibia kiko sawa au la. Mheshimiwa Spika, ni kweli tulikaa na Mheshimiwa mbunge nilivyokuwa nafanya vikao na wabunge wa mikoa mbalimbali, na baada ya kumsikiliza kuanzia tarehe 4 Aprili tulianza vikao na uongozi wa wilaya Kondoa, Kiteto na kwingineko. Na kama nitakuwa nimemuelewa vizuri, atakuwa pia anamaanisha mwekezaji ni Sunset. Ni sahihi? Tunavyozungumza sasa hivi wenyewe kuna kesi tumemfungulia Sunset mahakamani kwa sababu kuna eneo pia alikuwa ameingia kidogo katika eneo la hifadhi ambapo pia sasa hivi yuko mwekezaji kupitia uwekezaji wa Swaika kupitia mwekezaji Makelan. Lakini tayari mashauriano yalishafanyika kuanzia mwezi wa 4, mwezi wa 5 na hata mwezi wa 6 huu mpaka tarehe 11 Juni kulikuwa na mashauriano, na tayari alishaelekezwa ahamishe baadhi ya miundombinu na uwekezaji aliofanya kambi zake mbalimbali katika hifadhi yetu, na kuna kesi mahakamani tumemfungulia.
Mheshimiwa Waziri, mwekezaji sio sehemu ya huu mgogoro tunaojadili kwa sasa. Sio sehemu. Mgogoro uliopo ni yani ni mpaka unaishia wapi hiyo Mkungunero, wakati kijiji mipaka yake inaonekana iko mpaka mahali. Sasa pori limeanzishwa, limechukua na eneo la kijiji, wakati kijiji kina ramani yake. Ndio hoja hii ya mwekezaji. Nadhani itakuwa ni ngazi nyingine, ila kwa ngazi hii ya sasa ni hii ya mpaka.
Tukienda Mheshimiwa Spika, na hiyo la mpaka ni maelezo kama alivyoeleza Mheshimiwa Jerry Silaa, kwa sababu kwenye kamati ya mawaziri 8 tunafanya wote kwa pamoja, na hata kupitia uongozi wa mkoa kama alivyoeleza, tangu mwezi wa 8 tayari vigingi vilishawekwa na mpaka ulishahakikiwa kuonyesha wapi ni mpaka wa hifadhi, wapi inatakiwa vijiji nako waweze kuishia. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Sasa serikali 2022 mawaziri 8 mmeenda Novemba, mkasema kijiji kinabaki. Mmeenda baadaye 2023 timu nyingine mmeunda, ramani mmetengeneza mpya, mnasema tena vitongoji vinaondoka. Sasa 2022 rais alikuwepo pale. Sasa saizi inabidi aende nani ili kisemwe ukweli? Ili usemwe ukweli, yani kwamba mpaka utakuwa wapi? Maana wanakijiji wameambiwa mbele ya rais. Sawa. Sasa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi amesema wanaomba muda. Na wewe kwa sababu umeshalileta hapa bungeni, kwa kawaida waheshimiwa bunge tukilijadili hili kama swala la dharura ni kwamba limeshindikana kwenye njia zile za kawaida. Na kwa kweli kwa alipofikia mbunge ni kwamba amefuata hizo hatua zote na bado wananchi wananyanyaswa. Sasa Sasa ili na sisi tuweze kulijadili vizuri, ni pamoja na kuipa serikali muda kwa namna alivyoelezea mbunge, vile vile na wao wajielekeze hivyo hivyo kwamba serikali imeenda ikakipa hiki kijiji usajili 1989, ikaja 96 ikaanzisha pori, kijiji bado kipo. Baadaye 2020 na ngapi migogoro imeanza. 2022 serikali yenyewe na mawaziri 8 imesema kijiji kinabaki. Baadaye imekuja kusema mbele ya rais akiwa Manyara kwamba kijiji kinabaki. Sasa hayo yote mkishajiridhisha na pale mahali mlipoweka vigingi, mwezi wa 9 inshallah Mwenyezi Mungu atakapotuleta hapa bungeni, taarifa hii muwe nayo tayari ili bunge liweze sasa kufanya maamuzi hapa. Ikiwa hilo jambo litakuwa bado limeshindikana mpaka hapo, bunge litaazimia nini serikali sasa ikafanye. Lakini kwa sasa Mheshimiwa mbunge maelezo aliyoyatoa yanajitosheleza. Serikali kaangalieni hiyo mfuatano wa hayo mambo, mjione na nyinyi mko sehemu gani, na umesema vizuri Mheshimiwa Rais, migogoro hataki ya ardhi, na kawapa maelekezo maalum kuhusu hilo eneo. Hakuna sababu ya kuanzisha mgogoro ambao ulikuwa haupo. Kama eneo linahitajika, fateni tu utaratibu, kwa sababu sheria za nchi ziko wazi. Kama mnalihitaji, fateni utaratibu wa kulihitaji, lakini msitengeneze mgogoro mahali ambapo hapapo. Mheshimiwa mbunge, naona umesimama.
Aha, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa jinsi ulivyo approach. Sasa kwa sababu ya kuondoa taharuki ambayo Mheshimiwa Rais hataki, walazimishe watoe mapolisi waondoke ili maisha yaendelee wakati wanafanya hiyo kazi. Asante Mheshimiwa Spika.
Na kwa kweli sasa, kwa sababu hawa walioitwa mapolisi, nataka kuamini ni wale wa uhifadhi. Ni mapolisi wale wa kawaida ama ni wale wa uhifadhi?
Fact wamechanganyikana wale wahifadhi eti na Wakondoa wanaotoka Dodoma. Wanasema eti ni eneo letu. Sasa wanaleta taharuki ambayo haina maana.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa mbunge hapa ametoa maelezo ambayo sote tumemuelewa, na mimi nimetoa maelezo ambayo serikali inapaswa kwenda kuyafanyia kazi ili bunge kama kutakuwa na ulazima tutalishughulikia jambo hili bunge lijalo, ili kuipa nafasi serikali kwa ajili ya kufanya mambo haya kiserikali. Lakini sasa kwa hili alilolisema hapa mwisho, alikuwa amelisema mwanzo, lakini sasa limesemwa kwa sura ambayo kwa kweli itakuwa haipendezi kama tumesikia kwamba kuna wananchi wananyanyaswa alafu bado wakaendelea kunyanyaswa. Sasa kwa sababu serikali tumewapa muda wa kulifanyia hili jambo, na ninyi manake mpaka sasa bado maamuzi hakuna, ndio maana neno mgogoro limejitokeza. Kwa sababu hili eneo bado liko katika huo mgogoro, basi hao polisi wapishe kipindi hiki ambacho tunasubiri mwezi wa 9 mpaka hao wabunge, mpaka bunge litakapokuwa limejadili jambo hili kwa kina, ili tuwe tumeelewana ni maamuzi gani ambayo mtaenda nayo upande wa serikali. Asante sana.